Bwana, tuko Warehouse hapa katika siku ambayo Aslay amekuja kufanya performance ya zile ngoma 100 kwenye miaka 10 ambayo ameweza kufanya katika mziki wake. By the way, tumepata bahati ya kumwona Ommy Dimpoz, Pose Pose on red carpet. Tutapiga na story hapa, atueleze kuhusiana na masuala yake ya mziki na Aslay kwa jumla. Ommy Dimpoz, inakuwaje?
Kwanza tunafurahia tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu Aslay, na huu ni usiku maalum ambao kama unavyojua mimi na Aslay tuko wote Rockstar, na mimi pale ndo Genda Heka, ndo mkongwe, au sio?
Yeah.
Ya, kwa hiyo leo mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia burudani. Nataka ni enjoy nyimbo 100 za Aslay. Kwa hiyo ana ngoma nyingi sana na hizo zilizotoka nazo ni nyingi sana. Kwa hiyo leo watu wampe nafasi waone, umeelewa, wasikie kitu gani amewaandalia. Amefanya mazoezi takriban nafikiri miezi 3 kwa ajili ya hii show.
Sahihi kabisa.
Umeona amekuwa booked kwenye show nyingi, lakini akasema no, mpaka afanye tukio lake kubwa. Kwa hiyo kwa leo naomba Watanzania tumwazime masikio, tumsapoti, na kama hakuna mtu asiyojua kama Aslay hapa ana kipaji. Kwa hiyo ni siku yake kiukweli.
Sahihi kabisa. Tukizungumzia nyimbo 100 kwa miaka kawaida ni karne hiyo. Sasa kwa Aslay miaka 10 kutoa ngoma 100 sio swala dogo, na leo kuja kufanya performance ya hizo kazi. Ommy Dimpoz, katika kazi zako wewe mpaka sasa hivi ulipofika, tukimpa maua yake Aslay sio swala dogo, na wewe ngoma 100 zimefika kwa.
Si unaweza ukaenda tu pale ukazihesabu. Kwa hiyo nachoweza kusema, unajua kina Aslay walikuja na kasi. Kama unakumbuka Aslay tangia ile mdogo wakati anatolewa na Mkubwa Fella pale, baadaye akaja akatoka, akaja kuwa kwenye ya Moto Bendi, akaja akarudi akawa solo tena mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri hana cha kuprove.
Yeah.
Cha msingi leo ni burudani zaidi, kwamba ngoma zake 100 na usiku umeandaliwa, maandalizi haya yalianza muda mrefu sana. Nafikiri baada ya hapo labda ata drop sasa new album kwa ajili ya watu wasikize ngoma mpya zaidi. Kwa hiyo hicho ndo muhimu zaidi.
As Team Rockstar mmeanza kufanya naye kazi sasa hivi, unajua nyota njema onekana asubuhi, kazi tu so hata mwaka anafanya performance. Mmejipanga vipi zaidi kimkakati wa msanii kwamba tunatoka sasa Tanzania, we are going international, kwa sababu hizi ngoma 100 zote ni Tanzania na East Africa. What about international?
Kama unavyojua Aslay pia yuko na Rockstar, lakini pia yuko under Sony. Kwa hiyo ana project zake nafikiri ambazo zitakuja. Watazielezea zaidi kama management kina Seven, kina Leo. Kwa hiyo tumpe sikio tu leo kwanza nini ametuandalia, alafu mambo mengine inshallah. Na mimi nataka siku nyingine niwaalike walau ngoma 30 zaidi.
Wala.
Kipindi anaingia
Tumalize hivi.
Rockstar, wewe
Nilisikia faraja kwa sababu nani ambaye ni kama umesajili timu labda umletee Ronaldo, utajisikia vibaya? Hauwezi. Umeelewa? Yani unaona kama ni mchezaji mzuri hata kwenye nani?
Sawa sawa.
Kwenye timu. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Tumalize hivi Ommy Dimpoz.
kuna project yoyote
Bwana, katika hili swala hili la Aslay pia nikikumbuka katika jambo lako Ommy Dimpoz, sasa hivi umekuwa ni mtu wa wote. Tutakuwa na usafiri, tutakuwa na Konde Gang, tutakuwa na Kings Music na all anasema label zote ambazo upo Ommy Dimpoz. Kwa nini sasa hivi umejiweka hivyo, hutaki utimu kabisa?
Hatuna haja ya kuwa na utimu, tunahitaji kusogea kama industry, kama wote lazima tuwe wamoja. Kwa hiyo si vizuri tuwe na makundi. Sometime team zinachangamsha mziki, si kitu kibaya ziwepo, lakini inapofika swala la kusapotiana tusapotiane, na sio lazima kila mtu awe na timu. So mimi naona ni kitu kizuri tufanye kazi kwa umoja, tuwe na ajenda moja. Kama mmoja mwenzetu anatakiwa tumpushi, tunampushi kama nchi. Lakini timu za kwenye mitandao kuchangamsha game, mimi naomba tuziendelee kuwepo.
Okay.
Yeah.
Mi nataka nikuulize hili. Mi nataka nikutoe nje kidogo.
Maswali mawili ya mwisho jamani.
Sawa. Ommy Dimpoz ameoa lakini kaoa kimya kimya. Hajatugea taarifa hata kidogo kusema bwana na navuta jiko na.
Nitawaalika kwenye mwaka mmoja wa ndoa.
Sawa.
project, kuna project yoyote ambayo unataka
Hili la mwisho.
Project zinakuja zote, wasanii wote kama alivyoniuliza anaoniona nao wote na project nao zinakuja.
Aslay?
Kwa hiyo watu wajiandae kusikiza. Twendeni ndani jamani, natakiwa kuperform.
Tulikusubiri sana kwa wema Ommy Dimpoz, hatuja kuona.
Kiukweli nilikuwa na majukumu mengine, nilikuwa Zanzibar lakini nimerudi, lakini kama unavyojua mimi na wewe madam dam. Kwa hiyo ilitokea tu, lakini nimemwandalia zawadi yake moja nzito sana.
Nimemwandalia zawadi yake pia. Whozu nimemwandalia kodi ya mwaka mzima. Ame.
Bwana, tarehe 30 ya mwezi Septemba tunaenda kumaliza mwezi kwenye ile sherehe ama katika ile tafrija ambayo Aslay amekuja kutuletea kwenye zile ngoma 100 ambazo ameweza kuzifanya kwenye miaka yake 10 ya sanaa ya muziki. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, by the way amefika hapa, atapiga na story atuelezee ukubwa zaidi wa siku hii ya leo. By the way, Aslay umewaka, umependeza sana kabisa.
Na shukrani sana wazee. Yeah.
Hivi vitu vinakuwaga na maana sana. Kwa nini suti nyeupe leo?
Unajua nyeupe ni nyeupe tu, ni smart fulani. Kwanza nimechaguliwa na ndugu yangu Bwana Petmani akasema utaingia hivi, kwa hiyo nashukuru. Maana mimi si unajua sio vitu vyangu. Ningekula pensi hapa sema hivi. Asanteni.
By the way, hongera sana.
Asanteni sana, nawashukuru sana waandishi, mmejitokeza kwa wingi. Support kubwa mnatuonyesha sisi wasanii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Juzi uliongea vitu vingi sana kwenye press. Leo umekuja kabisa kwenye ile performance. Alipita msanii mmoja hapa tumefanya na interview akasema, ya alikuwa ni OMMY Dimpoz, akasema umetumia siku nyingi sana kuweza kufanya mazoezi ya performance katika siku hii ya leo. Kitu gani ambacho unataka kiwe special on your performance today?
Special kwanza unajua na miaka kama mitatu hivi sija perform Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza kuniona tu hapo ni special tosha nikiwa na perform. Alafu na perform pia na live band, sio na CD. Kwa hiyo ni kitu yani special tosha kwa Aslay kwa siku ya leo. Yeah.
Big surprise ni kwamba umetoa kazi ambayo imehusisha Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, ukatoa na maneno yako pale. Ulitumia mkono. Nafikiri ungetumia mdomo pia kwenye media hapa wananchi waweze kujua vizuri.
Hakuna mtu asiyejua mazuri ya mama yetu anayofanya katika nchi yetu. Ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali, yani kwa moyo, yani kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima tumshukuru kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru mama yangu. Alinisurprise, aliniita siku ile kwenye show yake, kwenye mkutano wake. Sikutegemea kama ataniita, lakini aliniita na akanionyesha upendo. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nimuoneshe kipaji changu, nionyeshe upendo wangu kupitia kipaji changu, nikamfanyia jambo kama lile. Yeah.
Nyimbo 100 ni nusu karne ya Aslay, miaka 10 sio swala dogo.
Sasa wadogo mzee wangu.
Okay, sawa. Umefanya kazi kubwa sana na wengi tunajua kazi ambayo umeifanya, lakini pia miaka 10 si midogo, though ni zaidi ya miaka 10. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako? Kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea usiku wa leo?
Nimepitia mengi kwenye muziki wangu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kila kitu. Lakini mashabiki zangu ninachowapendea wanakuwa na mimi kila siku kwenye kila hali. Kwa hiyo naweza nikasema nawashukuru, na hiki ninachokifanya hapa ni kama kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kuwa na mimi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo napenda kuambia tunawashukuru kwa miaka 10 yote.
Lengo ni kuwa inspire pia wasanii ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava, as you said, kuwa umepitia changamoto nyingi sana. Share na sisi changamoto kubwa ambayo ushakupitia ambayo unasema hii kidogo initoe kwenye reli na nini achana muziki.
Mimi nimeanza muziki nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado nasoma. Kwa hiyo kuna wazazi walikukataa, bwana mwanetu huwezi kufanya muziki, nenda shule. Na kuna mashabiki ambao wanataka mimi wenyewe kwenye muziki. Kwa hiyo ile changamoto ilifika hatua mpaka meneja wangu, mabosi wangu kipindi kile Mkubwa Fella akasema, bwana tulia kwanza na muziki, achana na muziki, nenda skuli. Kwa hiyo kile kitu kilifanya mimi kidogo nikaona hapa napoelekea tena muziki basi. Yeah.
Inawezekana shabiki haelewi kwa nini kwenye miaka 10 ya Aslay ameamua kuwa anatoa zawadi ya kanga kwa watu mbalimbali ikiwemo watu maarufu. Nini sababu imekufanya ufanye hivi?
Kama unanifuatilia vizuri, mimi ni mtu sana wa kulialia tena hasa kwa upande wa mama. Mimi toka nimeondokewa na mamangu, yani kuna vitu sana na miss. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni kumbukizi nzuri kwa mamangu kutengeneza kanga ni wape wanawake. Ya, kwa hiyo nimetengeneza kanga kwa wanawake kwa kama kumbukumbu, yani kumbukumbu nzuri kwa mamangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Upo Rockstar kipindi kifupi sana. Leo unafanya hii show ya performance. Nikilifaa kwenye mziki wako wa Aslay Bongo Flava umemaliza. Tunataka kwenda international. Wewe na management yako vipi ambavyo mmejipanga kuondoa kwenye mziki wako kwenye hii miaka 100, kwenye hii miaka 10 kwenye ngoma zako 100 next time?
Uzuri baada ya hii event nafikiri kazi yenyewe rasmi ndio itaanza. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vikubwa kutoka Aslay, na mnajua Rockstar wanaga dogo, hata wasanii ambao walipita Rockstar au waliopo Rockstar mshaona tayari washafanya makolabo makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa. Yeah.
Hapo hapo Aslay, tumeona umealika mashabiki mbalimbali lakini pia wadau mbalimbali wa mziki wako ambao unaofanya, lakini hatujaona pale ukiwaalika walezi wako ambao wamekulea kwenye mziki wa Bongo Flava, na maanisha kwamba kuna Mkubwa Fella, kuna Tale, wale ndo wenyewe ndo ambao walikulea na ulikuwa nao huko. Labda kwa nini hujawaweka pale kwenye Instagram yako ukawapa mwaliko maalum kabisa kwenye siku yako hii?
Nafikiri kila mtu anajua kama Tale na Boss Fela wote wako nani Mbeya, saizi kuna event inafanyika. Kwa hiyo alinibless tu, nilimpigia mkubwa tukaongea, Tale nilikutana naye kabisa tukaongea. Kwa hiyo ni watu ambao mnajua kabisa saizi wako sehemu fulani, lakini wamenibless kama mtoto wao. Alhamdulillah.
Bwana Aslay, show njema.
Nashukuru sana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.